Saizi kina salama, hali zenu? Ese, samahani, tulikuwa tunataka kujua hii ni shule au ni nini?
Ni shule ambayo iko kwenye programu ya kujenga, kwa hiyo ni watoto wanaozunguka mgodi.
Ah.
Ndio wanaandaa sasa
Anayejenga ni nani sasa?
wazazi.
Wazazi kama wazazi. Lakini si mna mbunge huko?
Mbunge tunaye Rugula.
Mbunge aitwa nani?
Sasa hapa na sisi ni wageni, tumeletwa tu hapa ili watoto
Kwa nyinyi ni wageni. Nyie mnalipwa na serikali au na wazazi?
Ila tunaishi mgodini, tunalipa na wazazi.
wazazi.
Mnalipa wazazi, mmejitolea.
Yaani tunajitolea, watoto wanalipa shilingi 1,000 kwa mwezi.
Mmejitolea?
Watoto walipa 1000 kwa mwezi.
Kwa mwezi.
Kwa vile ndio vyoo pale vile vyeupe vile.
Ndio.
Okay. Na hilo ndo darasa sasa.
Hilo ndo darasa.
Na mwakilishi wenu nani sasa anayewakilisha Karini?
Mwenyekiti wa mgodi
Mwenyekiti anaitwa nani?
Huyu mwenyekiti ana matatizo mengi sana huyu.
Anaitwa nani mwenyekiti?
nani?
Mwenyekiti anaitwa nani?
Legoshola.
Logoshola, ambaye hapa ni wilaya ya Sikonge.
Legoshola.
Kanaitwaje kamji hapa? Kitunda Mgodini. Ah, kwa mwenyekiti
Mji unatoa hela lakini hamna majengo kweli.
watoto mjambo? Mko darasa la ngapi? La kwanza, la pili mpaka la saba mmechanganyikana.
Mpaka ni wakubwa kabisa ambao
Sasa tunataka tumfikishie ujumbe
Rais wenu anaitwa nani?
Rais wenu anaitwa Mama Samia.
Mama Samia. Ah, njoo wewe hapa. Wewe unamwambia nini Mama Samia leo? Njoo sasa umwambie Mama Samia unataka nini na nini.
Nani ana walisema Mama Samia na
Njoo mwambie Mama Samia unataka
Ah,
njoo Mama Samia.
nini?
sasa njoo umwambie Mama Samia mimi nataka madarasa, nataka shule, nataka na walimu, sawa? Njoo sasa. Haya, unamwambia Mama Samia unataka nini na nini? Simama hapo.
Nataka shule.
Unataka shule.
Eh.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Stefano Ndalama.
Stefano Ndalawa. Okay. Uko darasa la ngapi?
Wapi?
La pili. Umeshajua kusoma na kuandika?
Eh.
Ah, okay. Walimu wako wako wapi?
Huyo.
Ndio hao wawili peke yake.
Eh.
Na darasa liko wapi? Ah, hilo ndo darasa mnakaa mnasoma. Aha. Okay.
Madawati.
Madawati
Madawati hamna.
mnakaa chini pale. Aha. Kwa hiyo unamwambia Mama Samia kwamba unataka shule.